Habarini za muda, habarini za jioni. Kwanza kabisa niendelee kuwashukuru waandishi vyombo vya habari kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka muda huu ambao ni usiku. Tunaamini haya yote ni kwa sababu tu mnataka kupata yale yaliyo bora kwa ajili ya maziko ya mtoto wetu Patrick Zakaria. Ninavyozungumza niko hapa Mbezi Jogoo, nyumbani kwa mama marehemu Muna, na mmekuwa mkisikia mengi, lakini kila wakati nilikuwa nikizungumza nawaambia kwamba sisi kama familia hizi mbili tuko salama wote, kwa maana kila kitu kiko sawa. Sasa basi naomba nichukue nafasi hii kuwapa ratiba nzima ya shughuli ya maziko ya kesho. Mpaka sasa mwili upo umehifadhiwa Aga Khan. Kwa hiyo kesho kati ya saa 1 au saa 2 tunatarajia kuchukua mwili kutoka Aga Khan kupeleka nyumbani kwa baba marehemu pale Mwananyamala kwa ajili ya kupewa heshima za mwisho kutoka kwa familia. Alafu kuanzia saa 4 mpaka saa 5 tunatarajia muda huo wa lisali moja tutoka Mwananyamala kuenda pale Leaders kwa ajili ya kuanza shughuli rasmi kwa Watanzania wote ambao watahitaji na ambao tungependa na tunaomba waweze kufika pale Leaders kwa ajili ya kumwaga kijana wetu. Baada ya kufika Leaders kuanzia saa 6 mpaka saa 9 tunatarajia tuwe tuna ibada ya kumwombea marehemu pamoja na kuaga mwili na mambo mengine, wasifu wa marehemu na vitu kama hivyo. Saa 9 mpaka saa 10 tunatarajia muda wote tutumie kwenda makaburini pale Kinondoni kwa ajili ya maziko. Kuanzia saa 10, saa 9:30 mpaka saa 10:30, saa 11 tunatarajia tuwe tumemaliza kuzika. Lakini naomba niliweke hili swala sawa kwamba kuanzia ile saa 6 mpaka muda wa maziko, hii shughuli itakuwa inaongozwa na kanisa, kwa maana sehemu ambayo marehemu mtoto wetu alikuwa akipata huduma za kiroho. Kwa kumaliza, niendelee kusema kwamba namshukuru sana Muna kwa yale yote ambayo ameweza kuyatenda kwa kijana wetu pamoja na ushirikiano ambao amekuwa akitoa kwetu sisi wote kwa pamoja. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.